Naomba watu ya Bungoma, kama uko hapa na wewe ni mtu ya Bungoma, munipatie nafasi nikuwe gavana yenu mwaka ujao, mwaka wa 2027. Mimi nitawafanyia kazi ambaye itaonekana. Saa hii ukiangalia Bungoma yetu hii, huko Mount Elgon mahali huyu Madam Jennifer anatoka, tuko na High Altitude Center ambaye imejengwa kwa miaka 15, saa hii haijaisha. Mimi mkinipatia nafasi, ile mchezo na ule upuzi ya kuchukua pesa ya umma unaweka kwa mradi miaka 15, mradi hujakamilika, it will never happen again in Bungoma. Bungoma must be progressive. Tukianza kwa maneno ya maendeleo, we must provide a clear trajectory mahali maendeleo ambayo yanaenda. Mimi naomba Mheshimiwa Ken Lusaka, hii mwaka ikiisha, 27 ikifika, kazi yako kama umesaba Bungoma, ile basi ambayo unakaa kama ni mbele, uweke deputy yako nyuma, muondoke na yeye, mwende na yeye, ili utupatie nafasi ya kutengeneza kila constituency hapa Bungoma, ndiyo Bungoma yetu hii ikuwe hali ya sawasawa ya kusonga mbele. Mheshimiwa Spika Moses Wetangula, tukiwa hapa tukizika huyu profesa, tunakupatia full authority and full support kama watu ya Bungoma kwamba the next vice chancellor ya Kibabii University lazima akuwe mtu mkakamavu na akuwe mtu ambaye anatoka Bungoma na akawe mtu mlenda afunga iparatawe. Kama unatoka Bungoma, hata kama uko Nyeri, uko Kisumu, you must do a good job. The people who work under you, don't frustrate them. The people who work under you, get maximum support from them so that you can work together forward.